Naam, serikali imezindua awamu ya nne ya mwisho ya mpango wa maendeleo ya Vision 2030 unaojulikana kama mpango wa nne wa muda wa kati. Kulingana na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki, awamu hiyo inayojumuisha kipindi cha mwaka 2023 hadi mwaka 2027 inalenga kubadilisha Kenya kuwa nchi mpya ya viwanda na kipato cha kati ifikapo mwaka 2030. Akizungumza katika kaunti ya Marsabit, Kindiki amesema kwamba mpango huo unaambatana na ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya bottom up inayofuatiliwa na utawala wa Kenya Kwanza.
Awamu ya nne ya maendeleo ya miaka 5 ambayo inaanza mwaka wa 2023 mpaka mwaka wa 27 na ambaye pia imejumuisha maono ambayo ni maono ya serikali hii kupitia ule mpango wa bottom up transformation agenda, na vile vile imejumuisha maono ya watu ya Marsabit ambao wametoa kupitia maneno ya County Integrated Development Plan ambao umepitisha hapa Marsabit.